A girl being bought for a pack of cigarettes because somebody feels like smoking, he doesn't have money, so he has the slave girl, he goes and sells the slave girl to another man, and then he gets the money of the pack of cigarettes, and that's it.
Msichana ananunuliwa kwa bei ya pakiti ya sigara kwa sababu mtu ana hamu ya sigara, hana pesa. Kwa hiyo anamchukua msichana mtumwa na kwenda kumuuza kwa mwanamume mwingine ili apate pesa za kununua pakiti ya sigara.
So her value is a pack of cigarettes.
Thamani ya msichana ni pakiti ya sigara. Ilinivunja moyo.
I was just heartbroken. When I met the Yazidi girls, and when they told me some of the horrifying stories,
Wakati nilikutana na wasichana wa Kiyazidi, walinieleza baadhi ya mambo ya kusikitisha. Mambo walionieleza yalinishtua.
those stories actually shocked me.
Unajua, nimekuwa ndani ya mizozo mingi kote ulimwenguni, lakini upana na ukubwa, yaani kuwaweka wasichana sokoni na kuwavua nguo zote ili watu wawaangalie.
I have been in a lot of conflict around the world, but the scale and the magnitude, I mean, putting girls in the open market, stripping them naked for people to come and examine them.
Haya ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati wa utumwa takriban miaka 200 iliyopita, lakini sio sasa.
This was what used to happen in the slave trade 200 or so years ago, not now. I was told about a girl who for the last 4 years had been married off 22 times.
Niliambiwa kuhusu msichana ambaye kwa muda wa miaka 4 iliyopita ameozwa mara 22.
She is 21 years of age, and every time this marriage is arranged, they have to do a surgical operation to her to be able to rebuild her virginity so that she can become a virgin for the next marriage.
Ana umri wa miaka 21 na kila harusi inapopangwa wanamfanyia upasuaji ili aweze kuwa bikira tena kwa ajili ya ndoa nyingine. Msichana wa miaka 21 ameozwa mara 22 ili tu mtu aweze kupata hela.
21-year-old girl, married off 22 times just so that somebody could make money on her. For me, one of the things I bring into this job that has helped me to connect with these women is because first, I live in a war-torn country.
Kwangu kitu cha kwanza kinachoniwezesha kuelewana nao ni kwamba niliishi nchi ya vita. Pili, binafsi nimekuwa mkimbizi.
Second, I have been a refugee myself.
Hawa ni watu ambao hadhi yao iko chini sana.
These are people who are very low in status, who have given up, who doesn't believe that the world is listening to them, who feels that the world is against them.
Wamekata tamaa na hawaamini dunia inawasikiliza. Wanahisi dunia imewageuka.
I tell them my own story and I tell them how I came out very strongly.
Ninawasimulia maisha yangu ya jinsi niliibuka jasiri. Kwa hiyo ni matumaini.
So it's hope.
Sasa huwezi kuwapatia chochote zaidi ya matumaini.
You can't give them something immediately, but you can give them a sense of hope.
Na kingine ni kuwepo pale.
And the second thing is by being there, they know that somebody knows about their story.
Wanajua kwamba kuna mtu anayefahamu anayoyapitia.
I'll be their voice.
Nitakuwa sauti yao, nitawajulisha watu kwamba wako hai na wanayoyapitia ni dhahiri na wanahitaji msaada.
I'll let people know that these people are alive, the stories are real, and these people need help.